Bana vipi?
Salama kama kawaida.
Kama kawaida, mambo mazuri. Unaitwa nani?
Safi kabisa. Naitwa Salum Kamwe.
Umetokea wapi Salum?
Mimi nimetokea Mbezi.
Umetokea Mbezi.
Yeah.
Tuambie mapema sana, saizi saa 3 hizi saa 4 tayari Benjamin Mkapa hapa.
Yeah.
Kipi kinakuvuta mapema kwenye sikukuu hii?
Ile ni timu yetu. Huwezi kumkataa mwanao.
Sawa sawa.
Sawa? Na hii michuano ni mikubwa. Mimi nani nisije?
Sawa sawa.
Nikiwa kama ni mwana familia ya mpira. So mimi ni baba yake mdogo na Ally Kamwe.
Ah.
Sawa.
Wewe?
Ni baba yake mdogo na Ally Kamwe.
Tuongee vizuri. Wewe umeongea kitu cha msingi sana.
Yes. Kwa hiyo siwezi kukosa mechi kama hizi.
Sogea hapa hivi tuonekane vizuri. Huwezi kukosa kitu kama hicho.
Yeah.
Maana umekuja wewe kama yani kusema babake mdogo na Ally Kamwe ili watu wakuelewe.
Yeah, yes.
Una maana gani? Yaani wewe umezaliwa tumbo moja.
Baba yake mzazi na Ally Kamwe.
Mzee Kamwe mwenyewe, Mzee Shabani Kamwe.
Mzee Kamwe mwenyewe, Shabani Kamwe. Mimi ni mdogo wake wa mwisho wa kuzaliwa.
Mdogo wako wa mwisho kuzaliwa.
Baba mmoja, mama mmoja.
Mama mmoja.
Yeah.
Wewe unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Salum Kamwe.
Salum. Salum Shabani Kamwe.
Salum Ramadhani Kamwe. Na yule anaitwa Shabani Ramadhani Kamwe.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe ni Salum Ramadhani Kamwe.
Yeah. Salum Ramadhani Kamwe.
Shabani Ramadhani Kamwe.
Kamwe.
Ali Shabani Kamwe.
Kamwe.
Sawa sawa.
Yes.
Tuambie namna ambavyo unavutika. Huu usimba kama kwenu umekuwa mwingi. Maana babake pia ni Simba ila yeye sijui alikengeuka wapi.
Yule mtoto namuita mtoto kwa sababu ni mwanangu.
Sawa sawa, ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu. Yule ana babake mdogo mmoja ambaye ni Yanga.
Sawa sawa. Ah,
Kwa hiyo nadhani ushawishi ulikuwa mkubwa kwake.
kwa babake mdogo huyo.
Kwa sababu mwaka 2014 kama sikosei, watu walijitahidi wakamvesha hadi jezi ya Simba. Lakini bado mpaka jezi ya Simba.
Yaani Ally Kamwe alivalishwa mpaka jezi ya Simba. Lakini mambo hayajafua dafu.
Ilishindikana.
Ilishindikana.
So nakumbuka tulienda kuangalia naye mpira, alilia mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi na ile jezi ya Simba.
Katoto kalikuwa kamegangaruka sana. Wapi huko?
Ilikuwa hapa Dar es Salaam.
Mmemvalisha jezi ya Simba.
Yeah.
Akaanza kulia mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho mpaka
Mtoto Yanga ametoka nayo mbali.
alivyopewa jezi ya Yanga katulia. Kwa hiyo tukajua kabisa yale ndo mapenzi yake.
Okay.
Kwa hiyo unajua hata mke sisi Waislamu tunaambia oa yule unempenda.
Sawa sawa kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo na yeye kachagua nako kupenda.
Sawa.
Alafu hii ni karne nyingine, sio ile ya kufosiana.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo manake unasema kwamba kwenye hiki ambacho anapitia kwa wakati huu hajakosea.
Kwa yeye binafsi hajakosea, ila kwa mimi ukiniuliza kakosea.
Ah, kwa nini sasa baba mdogo unahisi kijana amekosea?
Ameenda upande, sidhani kama anaweza kaipata furaha ya milele.
Hivi eh? Yaani furaha ya kule ni ya muda sana.
Ile ni furaha ya kama kamari. Leo utakula 10,000 unaenda kulewa milioni 10.
Okay.
Sio unakula 10,000 afu unaliwa milioni 10. Kwa hiyo ni furaha ambayo ni ya muda.
Ni ya muda.
Yaani ni ile unaonjeshwa tu alafu watu wanachukua.
Wao unaamini furaha ya milele iko Lunyasi.
Kwa Tanzania hakuna kipingamizi.
Ah, bana wewe.
Kwa Tanzania hakuna kipingamizi.
Wana furaha misimu miwili wamekuwa machampioni wale.
Hakuna kipingamizi, hakuna kipingamizi. Sisi natumia neno la kocha wetu, tunacheza soka la objective.
Sawa sawa.
Mipango muhimu, pointi 3. Swala la soka biriani nini litakuja. Wala wachezaji wote ni wageni. Umeelewa?
Sawa sawa.
Waje kukaa wazoeane vizuri, Simba itakuja kuwa nzuri sana. Na maoni yangu ni kwamba naomba tu hata viongozi wa Simba kama wananipata, wananisikia na wananitazama kupitia kituo hichi, basi wampe muda, wasisikilize sisi mashabiki tunataka nini kwanza.
Itakuja kuwa nzuri sana. Mwalimu Robertinho.
Apewe muda. Yule ni kocha mzuri sana.
Na mnadhani ataufusheni.
Ni kocha mzuri sana.
Sawa sawa.
Kwa ukanda huu wa Afrika, Afrika Mashariki, kwa makocha tuliowakamata ndio tulishika makocha wazuri, ila ni kwa wakati ule. Walikuwa wazuri kwa wakati ule.
Sawa sawa.
Ila kwa wakati wa sasa kwa Simba kocha ni kocha mzuri sana.
Bana bana.
Ni kocha mzuri sana, ana mbinu, ana mipango.
Na nyie mnafikiri kwamba hichi ndicho mnachokihitaji. Hamtaki sana kucheza vizuri zaidi ya alama.
Kucheza vizuri, hamna mtu asiyependa kizuri. Sawa, eh? Hamna asiyependa kizuri. Wote tunapenda kizuri, lakini tunaangalia tuko wapi, tunapata nini.
Sawa sawa.
Kama tulichokitaka cha muhimu tumekipata, basi.
Na mnaangalia hicho cha muhimu.
Kwanza aache huru.
Ah, yani mambo yale fulani hajacheza nani acheze hayatakiwi.
Aache huru. Hata akisema sasa hivi anatoa wote, anaenda kutafuta wachezaji mtaani wake awapange. Sisi mradi wamevaa jezi ya Simba, sisi tunachoangalia ni ushindi.
Mtakubali.
Tuangalie ushindi.
Yaani hata aende kwao huko alete wachezaji wake.
Aachwe, aache, aachwe.
Hamjali.
Kwa sababu wewe huwezi kwenda kwenye soko ukapata vyote bora. Sawa. Mimi naweza nikakutazama wewe nikasema wewe ni bora, nikakuchukua nikakwambia basi kaa kwenye ofisi yangu, lakini nikakuta una madhaifu yako ambayo mimi ninashindwa kuyavumilia. Kwa hiyo Isichukuliwe kwa sababu kocha saa yote anafukuzwa. Ingekuwa hivyo tena mimi ningependa hata sheria za FIFA zibadilishwe, hata mchezaji basi.
Awe anafukuzwa.
Saa yote. Saa yote tu.
Basi itakuwaje hiyo?
Kwa sababu hivi tunawalaumu sana makocha kwa sababu ya kipengele hicho kwamba saa yote anafanyaje? Anafukuzwa. Lakini mchezaji anafanya vibaya, kocha hawezi kukwambia hapo funga.
Haiwezekani kweli.
Kocha hawezi kuja kukwambia hapo piga pasi.
Sawa.
Kocha hawezi kuja kukwambia kufundisha eti toa assist hapo. Wewe mchezaji kama professional unatakiwa ujiongeze kwamba mimi kazi yangu ndo hii.
Na hapa ndio kufanya hivi.
Yaani naingia Kariakoo pale dukani, sitoi pesa yangu mfukoni, nanunuliwa na mashabiki kwa kazi yangu.
Sawa.
Nikifika tu chama huyo, chama usitoe hela. Gari weka hapa, jaza mafuta. Kwa kazi hiyo basi wewe fanya kile watu wanachokufurahia. Unanielewa?
Bwana, ili nisikuchoshe, foleni naona inakuwa kubwa alafu utakuwa mbali.
Yeah.
Neno lolote la kumwambia Ally Kamwe katika siku hii ambayo kwenu ni siku kuu. Kijana wako.
Mimi namtakia kwanza kila la heri katika kazi yake. Na
Safi inakuwa lakini changamoto ulikutana nao jana.
hapana, ile ni kawaida. Sawa. Alafu tukienda mbali zaidi sasa nikikaa kama damu nzito kuliko maji, sawa?
Sawa, kijana wako.
Ni kijana wangu. Yeye pale kasema maokoto, kaimba nyimbo maokoto. Sasa maokoto ni hela tu. Je, kama kaokota chungwa? Umeelewa? Nikimshauri yani akitaka mambo kiende kisheria, astahili kulipa hii faini. Ushahidi gani kwamba nimesema urefa
Maana hajaandika chochote, kaweka tu wimbo.
hajaandika? Yeye kaandika tu na wimbo maokoto. Sasa maokoto unanihukumu vipi?
Lakini umetafsiri kwamba unazungumzia
Basi hata hiyo nyimbo ifungiwe.
sinazungumzia mtee.
Hajazungumzia mtee mle ndani vyote. Kwani neno maokoto ni pesa? Pesa inaitwaje?
Walichotafsiri wale kwamba kwa lugha sio rasmi.
Kwa nini utafsiri? Kwa nini utafsiri?
Okay.
Kwa nini yani wewe sasa wewe ndo unaniidhinishia kwamba yule alikuwa anachukua pesa?
Kwa hiyo kamati ya uendeshaji ile ya saa 72 pale tafsiri yao ilikuwa haijaendana na kile ambacho Ally Kamwe.
Wao ndo wana yes. Haienda ye kaiweka nyimbo maokoto.
Sawa sawa.
Sawa, wewe maokoto ni nini? Mimi naangusha hii hapa hii haya.
Ukiokota hapo maokoto.
Si maokoto ana.
Umeokota chaja ya simu.
Si maokota.
Maokoto.
Nimeokota.
Zingatia maokoto.
Nimeokota.
Sawa sawa. Kwa hakustahili kulipa milioni 1.
Sheria kipofu.
Ah, hilo ndo neno hilo sasa.
Sawa?
Zungumza na wanasimba wenzako. Mimi nimekubali hapo kwenye sheria ya kipofu.
Sheria kipofu. Kikweli kwa wanasimba wenzangu, tuwe na subira.
Sawa sawa.
Mambo mazuri yanakuja.
Sawa sawa.
Inna Allaha masabirina, kaka mwenye kusubiri ipo karibu na Mwenyezi Mungu.
Mimi nakubali ndugu yangu. Shukrani sana.
Sawa, asante, asante.
Bana, hivi ndivyo ambavyo tunaagana na ndugu yetu anajiita Salum Ramadhani Kamwe, kaka mdogo wake na Shabani Ramadhani Kamwe, baba mzazi wa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe. Yeye ni Lunyasi na hivi ndivyo ambavyo anaushuhudia ama anakwenda kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mtanange wa African Football League baina ya timu yake anayoipenda Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baadhi ya wadau mbalimbali wakiwa wako hapa kwenda kufanya kile ambacho kinawezekana. Yote haya ni sikukuu ya kimataifa.